Ya kwamba tuna Yesu. Yesu anasema akaae ndani yangu nami nakaa ndani yake. Lakini unashangaa aliye na Yesu alafu ana uchafu tena. Mimi nina swali dogo, nisaidie kujibu. Anakuwemo Yesu au Yesu hayumo? Unaenda kufanya uzinzi, unavua nguo zako. Siku moja askofu akaniogopesha sana, nikamshika nikataka kumkumbatia kwamba mzee leo yuko sawa huyu au hayuko sawa. Akaanza kufungisha ndoa pale Msonga, akasema inatokeaje unafanya uzinzi, unavua nguo ya kwanza? Askofu akatoa koti akapiga chini tap, na mimi niko pale karibu, nilikuwa mwangalizi, namwangalia, unavua na tai tap, na mimi nikaidaka nikaweka pembeni, unavua na shati, nikasema mama mama mama, akitoa kwenye shati ya askofu ataenda kwenye suruali. Nikasema nimewahi baba wa watu. Inatokeaje mtumishi wa Mungu uliye na Yesu, umembeba Yesu, unaenda kufanya uzinzi, unavua nguo zako kufanya uzinzi? Yesu yumo hayumo? Mungu atusaidie sana wapendwa, Mungu atusaidie.
Amen.
Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili linasema mavazi yasiyostahili, mavazi yasiyostahili, ulevi, wivi na kadhalika. Kuna ulevi. Hivi kweli kuna mtu aliyeokoka anakunywa pombe? Mbona tunasema kama nyewe kule 50 ndio tunamaliza, mimi namaliza hivi bado dakika ngapi nimalize. Kuna watu leo wanabeba hizo lakini ngoja nikwambie kitu, tusifike mbali. Nimeenda Masumbwe pale, nilikuwa na semina ya siku 5. Ile mpaka ile siku ya mwisho, baba mmoja hivi safi alikuwa anakuja kila siku kwenye semina na alifuatilia kweli mafundisho yangu na akayaweka kichwani. Sasa Jumapili mimi nikaondoka nikarudi huko Bulamba. Ikatokea neema tukaenda kule kikazi na askofu. Kama tu nina siku 5 nimetoka kule. Tume kwenye gari hii hii na askofu. Ile tunaenda hivi na askofu, jamaa yule akaniona, alikuwa kwenye ibada mtie juu, mzee mmoja mzuri. Amelewa. Mimi akaniona, mchungaji. Alivyoniona akaanza kurudia zile point ambazo nilikuwa nazihubiri kanisani. Nazihubiri zile point, yani anazijua zile point. Hana daftari wala Biblia, alizikamata kichwani zile point. Mtumishi wa Mungu lazima tuvuke ng'ambo. Kuvuka ng'ambo maombi sana, jamaa limelewa. Askofu ndiye akasema kama huyu bwana anaongea na mlevi. Akasema ndio baba, ehe, nina point nyingine, nina nini jamaa limelewa. Nikamwambia na mchungaji wake tuko naye kwenye gari. Nikasema nikamwambia tena mchungaji, msiondoe gari mpate maji kwanza, mnywe maji. Jamaa limelewa, ilikuwa ibada. Na mchungaji wake tunaye kwenye gari hata halijamuona. Nikafuata maji, nikasema ndio askofu. Kumbe ndio askofu, mnakunywa maji mpaka mnyabakiza. Akaenda kuleta maji, tukapokea na askofu ta ta. Tukasema sasa tukinywa maji bila kumsaidia haitakuwa vizuri. Tukapekua dirisha la pili pale nyuma, akamwona mchungaji wake. Mchungaji. Samahani mchungaji. Samahani sana baba. Yaani kuna vitu vimenichanganya. Tukamwambia ingia sasa kwenye gari. Ndio tukampeleka, tunamshona, tunamsaidia. Na tulimpeleka mpaka mbali, akarudi kwa mguu kwamba mpaka afike nyumbani pombe zinamwisha. Leo kuna watu wanalewa makanisani. Leo kuna mavazi ambayo hayastahili makanisani. Watu wanavaa mavazi ya aibu. Anakwenda kanisani ana mavazi ya aibu. Wanakuwepo au hawapo? Anakupigia mpasuko, mpasuo, mpasuko. Mpasuko, mpasuo. Mpasuo anapiga mpaka hapa. Mama watu kila akitembea huku huku hatari dimneti, akitembea huku watu wakiangalia huku hawaangalii vizuri, wanainama watu vichwa. Mpasuo mpaka hapa, kama vile anajiuza. Anaenda kanisani amevaa nguo imeandikwa sina adabu. Nguo imeandikwaje? Alafu yeye ana adabu au hana adabu? Mavazi ya aibu leo wote makanisani, mpaka watu wanatushangaa kwamba huyu anakwenda kanisani, yani walivyo wahuni wahuni wa mtaani, mpaka na walokole wanafanania uhuni uhuni wa mtaani. Maadili yanaporomoka, watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mavazi ya aibu, watu wanavaa mavazi ya aibu, mavazi yasiyo sahihi. Mimi nimeona leo vijana wanavaa tu suruali hata bila mkanda, Kijana ndio nakwambia fashion ya leo ana tepu kwa ma Diamond, si Diamond. Si nani yule Diamond au Diamond? Diamond. Ameona na mimi fundi nishonee kama ya Diamond. Hajui yule ana mapepo, nishonee kama ya mchungaji hataki. Nishonee kama ya Diamond. Mnaona watumishi wa Mungu, mavazi yasiyostahili. Kuna nguo, zipo nguo mama zangu mnajua huwa mnaweka ndani manani, mnaweka si malaini. Mtu anachukua kitambaa chepesi, anashona gauni. Akifika hapa, akiingia hapa hivi na huu mwanga unapiga, akipita hapa mama watu tunaona hatari kote huku mambo, tunaona kule kuna vitu vya hatari. Atusaidie Yesu. Unajua unaweza ukachange mahubiri hapa, kumbe umeona vitu vya hatari. Ukasema basi ndio hivyo kidogo tumefika mbali, tunaomba tuendelee. Mnashangaa mchungaji amefika. Mbona kama yuko pale pale, kumbe ameona hatari vitu fulani, akaona akasema huyo ndio Mungu. Atusaidie Yesu. Mavazi ya aibu yasiyostahili. Mtu anashona nguo iliyombana mpaka inaonyesha ramani, nguo za ndani zinaonekana, anatembea wala haogopi, ashtuki. Hapana watumishi wa Mungu, hapana watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie. Nilikuwa naangalia hapa sijaona hata mmoja. Mungu abariki. Leo kuna vijana sio wanataka kwenda Uislamu, wanatushonea suruali kama kitambaa kimepelea. Hamjawahi kuona? Yaani kijana ndio kanaenda sasa, kijana kanaenda na kanaingia kanisani ka kijana. Na haleluya, Mungu atusaidie. Na soksi nitie moyo na soksi ndio waimbaji wetu wa kanisani. Kwa hiyo watu makanisa ya leo yamekufa. Ngoja nikwambie kitu. Watumishi wangu, ngoja nikwambie kitu. Na nywele ziko. Anasema kama na nywele ziko, kanaenda kanisani. Nakwambia tunaongelea maadili ya Kikristo.